Serikali za kaunti zilielekeza asilimia 47 ya matumizi yao kwa mishahara, gharama ya mishahara ikiongezeka hadi shilingi bilioni 220.64 kutoka shilingi bilioni 209.84 katika kipindi cha kifedha mwaka 2023/24.
Kaunti 39 zilitumia zaidi ya asilimia 35 mgao wao kwa mishahara na marupurupu ya wafanyikazi, kaunti nane pekee zikiafiki kanuni hii.
Serikali za kaunti kwa mara nyingine zinaangaziwa baada ya ripoti ya msimamizi wa bajeti katika kipindi cha matumizi ya pesa cha mwaka 2024-2025 kufichua kuwa serikali hizo zilitumia kiasi kikubwa cha pesa kulipa mishahara na marupurupu ya wafanyikazi. Ingawa sheria inaziruhusu serikali za kaunti kutumia asilimia 35 ya mapato yake kulipa mishahara na marupurupu, jumla ya kaunti 39 zilikaidi kanuni hii ya sheria. Kulingana na mdhibiti wa bajeti, ukiukaji huu unaenda kinyume cha azimio la mkutano wa tatu wa kitaifa kuhusu mishahara na tija uliofanyika mwaka 2024, ambapo taasisi za umma zilihimizwa kupunguza gharama ya mishahara hadi asilimia 35 kufika mwezi Juni mwaka 2028. Kwa jumla, gharama ya mishahara iliongezeka kutoka shilingi bilioni 209.84 katika kipindi cha mwaka 2023-2024 hadi shilingi bilioni 220.64 katika kipindi kilichopita cha matumizi ya pesa za serikali. Hata hivyo, angalau kaunti nane ziliafikia kanuni hii, nazo ni Kilifi asilimia 24, Siaya asilimia 26, Tana River asilimia 27, Nakuru asilimia 30, Kwale asilimia 31, Nandi na Nyandarua asilimia 33 kila mmoja. Sasa mdhibiti wa bajeti anashauri serikali za kaunti kudhibiti gharama ya mishahara na kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa. Mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o kadhalika ameibua maswali kuhusu shilingi bilioni 10.7 ambazo ni asilimia 5 ya mshahara jumla ya wafanyikazi zilizolipwa nje ya mfumo wa sajili ya mishahara. Pia kaunti 16 kati ya kaunti zote 47 hazikuwasilisha ombi la mishahara yao ya mwezi Juni mwaka huu, na sasa mdhibiti wa bajeti anashauri kaunti hizo kuhakikisha zinatenga pesa za kutosha kwa mishahara ya wafanyikazi katika kipindi cha matumizi cha mwaka 2025-2026, ikiwa ni pamoja na malimbikizi ambayo hayajalipwa. Kamchemenza, Darubini.